Like that, ain't got nobody that really be supportive like that. Ain't got no sheri kuli to manage my shit like that. Tunanga ti producer na kwanga tuki all night ati vera na.
Yes, yo, ladies and gentlemen, back in this thing, maze, episode 3 rolling. Yay. Tulikuwa tunaongelea about We Syndicates, how, yeah, that was my first, very, very, very first crew. Yeah, it's a clique. It was more than a crew. We tulikuwa tunafikiria sana. Unajua, hii age yetu, hii era yetu, we are very creative. So we were really thinking too much and not too much. We were thinking well. So tuka come up now We Syndicates. That's Joemillz, myself, Kashinje, na We Syndicates. Setting ilikuwa Kisumu City. Date ilikuwa 2014. Hiyo time nilikuwa na mrenga. I used to have a car. So, well, it wasn't mine, of course. Kuna haja tudanganyane. Kwa gari ya familia. So I was working with a Chariot, Mitsubishi Chariot. So Chariot unajua ni kitu kama ni 8 7 seater, si ndio? 7 seater. So kwa hiyo 7 seater ndio tulikuwa na rock nayo nikienda Bake, nikienda court hapo hivyo Kisumu Sports Ground. Nikitoka ni tumeenda mimi na Kashinje na Rizi tunaenda tuna try kufanya some music, something something. So what made us get call it We Syndicates ni, like I said, people coming from different backgrounds with a common goal. So Kashinje alikuwa tu on some totally different stuff where he's coming from. He was going through some family stuff, so a lot of family issues. Na mi pia family issues zangu zilikuwa different. Unacheki, ziko na different setting. Na Arizi pia ni wapasi, ni wapasta kwao, ni wa reverend and all that. Madhake ni doki, unacheki. So kulikuwa na hiyo mix. So kupatana hata ilikuwaga issue. Unapata mkoro wa mse, mother wa mse, the mother to this other person amejam, doesn't want this one to go out because they're feeling like this one is a bad influence because they just didn't understand where we were trying to come from. But one thing was which was in common is we had a goal, was to express our artistic side, which is basically music, which was uniting us. Hiyo ndio kitu ilikuwa inatuleta pamoja. So hey, mazee tukaleta hiyo jina, ilikuja tu tukiwa tunafanya tuna made kwa studio, kwa session, kwa studio setup session. Yes, so hivyo ndo ilifanyika. And then hapo hivyo Kisumu tulitesa mazee, we were doing a lot of things there. We released those songs which I first said, which created a lot of controversy because of the kind of message which was being portrayed. Tulikuwa tunaongelea, hey, mi nataka tea, mi nataka ndom, vitu kama hizo. We were saying it outright. Na it was a time when hata gengetone haikuwa imetoka, so kukua silence juu ya kitu kaa hiyo ilikuwa rahisi sana. But nonetheless, wase walikuwa wanasikia hizo songs na hiyo kutu trash, hiyo kutusemea vitu kama ati, hey, mbona mnafanya ngoma kama hizi? Hiyo ndio kitu ilifanya tuka move a little bit forward. Juu sasa we started going to some shows, some poetic shows hizi na manini hizi zenye mnasemaga na bands, na mabands hapo hivyo Kisumu. That's where tulimit band fulani hapo hivyo Kashinje anapenda kuwork nayo sana. Hiyo band. Nitaikumbuka tu jina. So hapo hivyo kwa hizo mashow mazee tulikuwa tuna kill it. Unajua Rizzi ni performer. Rizzi is a performer. That guy can perform. And then also Kashinje started working on his vocals, alafu mimi nilikuwa tu na freestyle. So hii ilikuwa noma. Kuna time yenye tulikuwa tunaenda kukutana na kuna kona crew inaitwa Trap, walikuwa wanaita something to do with trap. Something to do with trap. So these people walikuwa wanataka ku battle na sisi, but according to the hype yenye tulikuwa nayo hapo hivyo, Wasee wali ni kama waliwaambia, and then they didn't even come through to the show to rap. And we had a band over there, we had people doing some poetic, inaitwagaje, spoken word, watu walikuwa wanafanya spoken word. And then we happened to work with also a lot of other artists during that time. Juu ilikuwa Kisumu ni ndogo, I might say. Alafu studio zilikuwa si kama saizi, studio zilikuwa kidogo. Kulikuwa na Raise Music. Raise Music alikuwa hizo side za Nyamasaria huko, sijui ni Nyalenda huko ndani manze. And we used to work manze from Tom Mboya up to that place. Unacheki, kulikuwa na studio ingine inaitwa La Femme. La Femme also really influenced us. La Femme amework na wase wabigi wabigi kwa hii industry, by the way, gospel side na both hii side ingine, kama akina Kantai, akina Bambu, akina ama producer beats, akina anaitwa Gaje huyo msee mwingine, Abbas Kubaf. So studio yake sasa ilikuwaga Ahero. Hebu imagine. Haya, huku hivi studio yenye ilikuwa ya Stormy Jones. Stormy Jones alikuwa sasa Tom Mboya. He was already set up. That guy alikuwa sha set up by your time. Na the other studio was Sub-Sahara, which was charging like 25,000 for one song, audio only. You see? So, hey, imagine hiyo ndo time tulikuwa. Sasa either you walk to Raise, Raise tuliendanga kwa Raise Music juu Logical Truth took us there. Logical Truth, say I told you in the last episode, he was very instrumental in kukuja na ngoma zetu za kwanza. So alitupeleka two studios, La Femme, kwa La Femme, na alitupeleka pia kwa naitwagaje huyo msee mwingine, Raise Music. So kwa hao wasee wawili tulipiga shughuli nao. La Femme alitupatia like 12 beats, which we just ended up recording only two. And then we had really a lot of challenges. Our challenge has been meeting to be at one place for a very long time. Hii ndio ilikuwaga tu challenge. Juu Arizi ameambiwa aende hii side nini. The only time tulikuwa tuna meet ni kama niko Maseno University, hiyo town campus. Juu hapo ndio tulikuwa tuna link sana. So our musical journey hapo hivyo hiyo time ilikuwa a little bit shaky shaky, ilikuwa shaky sana. But one thing ilikuwa ina happen ni we were moving a lot of things, because the first show ever Khaligraph aliperform Kisumu, Arizi ndo aliorganize na Maseno University hiyo ya town campus. Alicall, they did the whatever, was paid the amount, which whatever, everything that is supposed to be done when you're organizing for a show. So that's when we really made a statement, because we were the first people to cut and raise for him, and then he came through. And then when he came through, he took over the whole VIP section, and we were the ones who arranged him to be for there. Yani, tulikuwa tu madrama mingi mingi. Yani, being a young artist, that's what actually happens. People take advantage of you and vitu ka hizo. So we felt taken advantage of because we didn't get the kind of appreciation that we thought we'd get from him, having been very instrumental to bring him in his first show. But I'm sure he might say the facts are different or he doesn't even remember. It's a very small thing. But anyway, kwa sisi kwetu ilikuwa part of our musical journey. So that is why naikumbuka vividly. So, hey, but hiyo day buda, naweza kuambia kitu moja. Hiyo day kulikuwa na mabouncer. Sawa? Khaligraph alikuwa anapiganiwa na mabouncer. Mabouncer wa Kisumu au wenye walikuwa wanabebanga weights hapo nyuma ya Tuskys. Walikuwa wanapigania umse, alafu alikuwa amekuja, guess alikuwa amekuja na wake kutoka Nairobi. Mabodyguards, mabody wa Kisumu wako twice Khaligraph size. Mabody wa Khaligraph wako ni wabigi kuliko Khaligraph but slightly. Bro, si walikuwa wanashikanishwa tu hivi wana Khaligraph bwana, sisi ndo tunakuchunga. Sasa unajua wanashika Khaligraph hivi wana unaona vile mtu anatupwa hivi nyuma ya msee. Wewe bwana Khaligraph tunakuchunga sisi bwana. Wameshika hivi alafu si mabody bana wana mtu mmoja ameshika Khaligraph hivi.
Ameshikilia mtu mmoja hivi, bodyguard wa Khaligraph hivi, bodyguard wa Khaligraph anafanya ameshikilia hivi. Mabodi wengine watano wanavuta Khaligraph nyuma. Alikuwa amevaa nini ya Celtics, alikuwa amevaa jazi ya Celtics. Nakumbuka hiyo day vizuri sana. Hiyo jezi iliraruliwa. Alikuwa dina shati. Hiyo sasa ni like after perform. Hey. Khaligraph alikuwa anang'ang'aniwa. I am very sure he can remember that day. I am very sure if you ask him he remembers. Buda. Imagine wase wanapigania kazi. Yeah, ilikuwa tu like ati wase wanapigania kazi. We thought like actually Khaligraph nikaa anapigwa. Msee alikuwa ana understand. Yeah, alishikwa, Khaligraph alikuwa anabebwa tu hivi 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 hivi. Walimchukua akamfanya fanya hivi akaingia hadi kwa gari. Anyway, it was very dramatic. It was really nice. So fast forward sasa tukiendelea around 2014, sasa bado tu hiyo mwaka tulifanya vitu mob. We started organizing some small shows. Kashinje is, he was, you know, actually inafaa to interview Kashinje juu background yake. When we were meeting with him, Kashinje alikuwa na organizing mabash za mtaa. So Kashinje ni kama kwambia aje, ni kaka cool kid fulani, as in si cool kid but he was a cool person. He was this guy mwenye wasee wanataka kukua. Yes. So alikuwa na organize hizo vitu. Unaona, so linking up with Arizi the ways anakuwaga outgoing. Arizi ni msee wa mass media kwanza, mass media communication. So hiyo kujuana nini, so hiyo it is not si kitu ya kushtua that tuliweza ku come up na ku be part of the team yenye ilileta huyu msee Kisumu na kuunda another show. Sa hiyo show tulikuwa tunaifanya place inaitwa Kawash. Hiyo show ilikuwa kwa hall fulani hapo where we met a lot of people. It was not really a hall, ilikuwa ni kaki social hall. Ilikuwa gym, Good Life Gym. Yes, the name is Good Life Gym hapo Kawash. So mbele ni tulikuwa tunafanya nyuma ya hiyo gym, walikuwa na kibackyard penye walikuwa wanaweza ka host watu kaa 50 60. So that was where we did our first show, tukaperform pamoja. We did Misunderstood. We had a song called I Get Misunderstood, I Hate Being Misunderstood, something like that of the sort. So hiyo hatukuwahi release juu tuliiba hiyo track kutoka kwa Stormy. Tulirecord kwa Stormy tukaiba. So I would really like kuendelea kudwell on juu kuna vitu mob zilifanyika between La Femme, between studio ya Stormy, where we actually got our kind of first signing, but he kind of just wanted Kashinje because the rest of us looked like we're not serious. Because I told you, like, place me nimetoka, me have learned music, really learned music, rapping to be specific. It wasn't really inside of me, I'd say per se, but I was just rapping. It's just because I was surrounded by music. So many, I'm a study. So skills. So many mtu wa practice. Lakini inatoka vizuri. Anyways. So yeah, kuna vitu mob zili happen juu in this situation when we were still with Syndicates in that 2014, we also got to work with a crew called 411 Society. Sasa 411 Society ilikuwaga na Flaco moja, huyu Flaco Razu huyu tu Flaco hakukuwa funny, alikuwaga naimba. Ndio maana it wasn't a surprise to me kucheki ngoma yake. Ye alikuwaga, he actually started out as a music artist. Flaco, Condros, Obizi, Obama, my G. Alafu kulikuwa na my very very msee mwenye nilikuwa napenda sana, Tyler Furnace. Tyler Furnace, I liked his rap style. I kind of was looking up to learning more from him. So ye alienda majuu and then there's wase wengine waka remain. So I don't know how many people are added into it right now. I know Condros does the music, still does the music production. I know Condros wanna handle videography iko hivyo. So those people we worked with them. So juu tulitoa beats fulani kutoka kwa La Femme, tukaenda kwa studio yao, huko ni tulirekodingi. So wacha niwachie hapo for today.
We next time tuendelee nikiwaambia what really happened between La Fam, hapo kwa studio ya La Fam, kwa studio ya 411, hiyo collaboration yote, na what really happened to We Syndicates really, really after 2014.
My whole life I just wanted to be successful. Never thought it'd be stressful. Looking for a breakthrough. Got me feeling hateful because my whole life I've been helpful. All my mates made it before me, but I'm not resentful. I'm starting to wonder what really else is going to take you to notice that as I'm writing this song right now, I'm so respectful.